Ya mpira wa miguu, michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN. Hapa ni mwaka 2023 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika picha ya pamoja akiwa amevalia uzi wa rangi ya bluu bahari huitwa hivyo, lakini makocha wa timu zote mbili wakikumbatiana kwa furaha. Issama Mpeko na Esis Aka wako hapo pia. Mohamed Hussein, mwamuzi kutoka Misri, yeye ndiye atayekuwa na dhamana na sheria zote 17 za mchezo wa soka, miongozo, taratibu na kanuni nyingine zinazoongoza mchezo huu, hapo akiwa katika picha ya pamoja. Moja kati ya michezo mizuri na ya kusisimua, Mahmoud Asho akiwa katika chumba cha VAR kisaidia mapitio ya maamuzi kwa njia ya marejeo ya video. Na hapo mpira unaenda kuwekwa katikati tayari, yeye ndiye atayekuwa anaongoza mashambulizi. Mchezo huu ukiwa unafanyika katika dimba la 19 Mei, uwanja unaopatikana katika eneo la Annaba kaskazini mwa Algeria kwenye mji wa bandari. Hapo ndipo uwanja huu unapatikana katika mji wa Annaba. Mji huu unapatikana katika kona ya kaskazini mwa Algeria na ni mji wa bandari. Shughuli zake zinategemea bandari inayopatikana katika bahari iliyopakana na taifa la Algeria. Ndipo ambapo unapatikana uwanja huu wa Mei 19, uwanja ambao ulifunguliwa rasmi mwaka 1987. Na hapa ndipo ambapo unafanyika mchezo huu. Kipenga cha mwamuzi Mohamed Hussein kutoka Misri kikiwa tayari kimesikika kuashiria kuanza kwa dakika 90 za mchezo. Katika uzi wa rangi nyeupe, Ivory Coast wanapeleka mashambulizi yao katika eneo la kiungo. Angalia atapeleka wapi mpira, mbele kule, lakini mwamuzi anasema madhambi yamefanyika. Ikoyo Yembe amefanya madhambi, amefanya madhambi ya namna ambavyo alikuwa ameenda Ikoyo Yembe. Mlinda lango Saidi Ngusia Bagio, Siadi Ngusia Bagio anaendelea kuweka watu vizuri. Tuone itazaa nini, faulu inapigwa, lakini mpira umegonga ukuta. Kuwa na Ande Habib, lakini imeshindikana. Kwa mpira mrefu juu juu, huku wanaanza kuondoka Kongo, na kwa chini ni Kamiche, lakini mwamuzi anasema mpira uendelee. Jonathan Ikangalambo, Ikangalambo weka pasi kule, lakini wanaondosha Ivory Coast. Kimbilia Esis Aka kwenda kurusha Kwasi Atola Yao, nyota anayekipiga katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, mabingwa wa Cote d'Ivoire. Congo 0, Cote d'Ivoire 0. Timu zote bado hazijapata kitu katika uwanja wa Mei 19 ndani ya Algeria. Na nikumbushe tu.
Kurusha mpira Ande, nyota ambaye amepata nafasi ya kwanza kwenye mchezo wa leo. Mchezo uliopita katika nafasi hiyo alianza Kwasi Attohoula Yao, ambayo leo anacheza nafasi ya mlinzi wa kulia. Jonathan Ikangalamba amefanyiwa madhambi, winga wa kushoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpira utapigwa kuelekezwa katika lango la Cote d'Ivoire. Anauliza nipige wapi? Shadrack Isaka Boka, mlinzi wa kushoto wa Ivory Coast. Nauliza ngoma iwekwe wapi? Wekwa cross ndefu huku juu juu, ruka kichwa Kai Mfingi, lakini hakufanikiwa kuunganisha vyema. Kwenda kurusha Ande Habib Sirile, tuliza vyema Mika Miche, jaribu kupenyeza pasi, imeshindikana, lakini mwamuzi anasema madhambi yalifanyika hapo na mpira utawekwa chini kupigwa kuelekezwa katika lango la Cote d'Ivoire. Alikuwa anaondoka Mika Miche, nyota mzoefu kwelikweli, umri takribani 8 zilizosalia kabla ya timu kuelekea katika mapumziko ya kukamilisha dakika 45 za kwanza. Salif Diarrassouba anajaribu kupiga lakini ametoa pasi ambayo hata hivyo inaenda kuingiliwa na Josi Samampeko. Attohoula Yao Emina cross ndani kule, amecheza mlinda lango bado Atura, mpira umeenda nje. Kana namna ilivyokuwa purukushani, Vinyo Matthew Patrick Ultro akapiga mpira ambao hata hivyo ulienda nje. Constant Wayu poteza mpira, inakuwa ni goal kick. Ikoyo Iyembe mpira wake umeishia kwa Siuni. Attohoula Yao weka mpira mrefu kule, lakini Ikoyo Iyembe anautosha kwa mpira wa kurusha kuelekea Congo DR. Bado katika eneo la hatari, mpira unatolewa nje huko, lakini anaondosha Shadrack Isaka Boka. Esi Saka katika eneo la kiungo, weka pasi kwa Attohoula Yao. Mohamed Zugrana amekula nguzo, imerudishwa tena Constant Wayu, mpira umeenda nje. Analalamika Siadi kwa namna ambavyo walinzi wanaruhusu eneo lake kufikiwa zaidi. Ilipigwa ngoma ikala nguzo, akawa na shangaa shangaa Zemanga Soze, mpira karudi na kutolewa nje kabisa na Constant Wayu, kiungo mdogo lakini anaonyesha umahiri kweli kweli, umri wa miaka 21 akichezea FC San Pedro ya Ivory Coast. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri wa miaka 57, Otis Ngoma anaendelea kupanga wachezaji wake vyema. Safari inaanza tena, madhambi yamefanyika Ni Kamiche akifanya madhambi, nyota ambaye anacheza FC Saint Eloi Lupopo, alienda kumvaa mzima mzima Mohamed Sidiki Sila. Ingizwa cross ndani kule, shindwa kuunganisha vyema, wamepanda juu kusaidia mashambulizi. Abdulaziz yule, Abdulaziz Siaone, guu lake la kulia alikuweza kukutana vyema na gozi la ng'ombe, mpira ukaelekea nje. Kabumbu ukiendelea kuwasha moto nyasi za Mei 19. Mohamed Sila mpira wake haujawa na madhara. Siadi katika mikono yake, mlinda lango wa Ivory Coast Jonathan ameshindwa kucheza vyema mpira na uchukua Mohamed Zugrana, ameupitia kwasi ya tola yao Esi Saka. Mohamed Zugrana, Constant Wayuka anapiga, amemfinya mtu maridadi sana ile na lakini anawanao imekuwa mwingi sasa. Chuya zimekuwa nyingi kuliko mchele, ni ngumu pishi la ubwabwa kutokea, lazima upete sana, na muda wenyewe uko wapi? Ahmed Sila weka pasi kwake Utro. Haya, anajaribu kumchekecha mtu sasa. Utro atafanya nini? Utro bado yuko na mpira, anataka kuingia nao, lakini nguvu ya Guy Mfingi Magema ilikuwa kubwa sana na mpira umetoka, itakuwa ni kona. Wanafaidika nayo Cote d'Ivoire, Tembo wa ukanda wa pwani Ivory Coast. Angalia namna ambavyo ilikuwa inaenda kuwa, alikuwa analalamika Guy Mfingi kwamba yeye hakugusa mpira, lakini mwamuzi yeye ameamua hivyo. Siadi Ngusia Bagio, mlinda lango wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye naye anaingia katika historia ya kuidakia Kongo kwenye michuano ya CHAN, lakini vile vile anaungana na wenzake wote wengine waliopo uwanjani katika historia ya kutafuta kile ambacho walikifanya mwaka 2009, michuano ikifanyika mara ya kwanza katika ardhi ya Ivory Coast ndani ya dimba la Felix Aboni kule Abidjan, Ivory Coast. Walitoa ubingwa kwa mara ya kwanza. Huyu mara zote amekuwa akicheza nafasi ya mlinzi wa kulia, iwe katika klabu yake ya ASEC Mimosas au katika timu ya Ivory Coast kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Imekuwa tofauti hii leo akicheza katika eneo la ulinzi wa kushoto. Mchezo uliopita ulishuhudia nyota Moise Bai akicheza kwenye eneo la mlinzi wa kushoto, lakini hii leo Moise hayupo. Atula Yao anacheza kushoto, kamimina cross Atula Yao, mpira umeenda nje. Mwamuzi anasema mpira umetoka kwenye kichwa, kwa hivyo ukitoka kwenye mwili na kwenda kugusa mkono, hiyo inakuwa ni deliberately ama involuntary, yani isiyo ya kukusudiwa. Cheza Esi Saka, weka mpira kwa Atula Yao. Jonathan Ikangalambo Kapela, safari inaanza kwa Congo DR. Jonathan Ikangalambo, mwamuzi anasema mpira utulie, Pigwa kuelekezwa katika lango la Ivory Coast. Mwamuzi anasema unafanya nini? Constant Wayu naye ameomba msamaha. Angalia cross ilivyokuwa, alipiga kichwa Guy Mfingi, cross ya chini chini, cross chonganishi. Hata hivyo haikuwa penalti kwa kuwa mkono ulitoka kwenye kichwa, na hivyo ikawa ni involuntary au deliberate touch. Mwamuzi ametuliza kipenga kwanza, mchezaji aangaliwe, na amepuliza mapema kwa sababu amejishika kichwa, yawezekana ikawa ni majeraha ya kichwa ambayo yanahitaji maamuzi ya haraka na matibabu ya haraka, immediate action and reaction. Mpira huu ambao uligonga nguzo na kwenda kumgusa Charles Foli Ayai, shuti ambalo Elie Mpanzu Kibisawala alijaribu. Nzali yeye naye sio mgeni, kwani anacheza TP Mazembe, naye ni mshambulizi. Mohamed Hussein kutoka Misri anaonyesha kadi ya njano. Constant Wayu, pana ni Mohamed Zugrane yule ambaye ameonyeshwa kadi nyekundu, kadi ya pili ya njano ambayo imekuja kuzaa kadi nyekundu. Mchezo uliopita mpaka unamalizika wa Ivory Coast na Senegal, kadi ilipatikana moja tu ya njano, nayo alichukua Musa Kante, mchezaji mfupi kwa kimo, msumbufu kwelikweli, lakini hii leo tayari kadi mbili za njano zimetoka kwenda kwa mtu mmoja na hivyo kufanya kuwa kadi nyekundu, licha ya kwamba Kabwe pia alionyesha kadi ya njano pamoja na Suleiman Kulibali. Zougrana ametoka mara baada ya kumfanyia madhambi Adam Bosunzali. Obeid, mpira shindwa kutulia katika himaya ya Kongo na unaondoshwa sasa, ngoma inapigwa mbali, anakimbia kwa kasi Karamoko Sankara katika hatari, Karamoko amecheza Siadi Ngusa. Karamoko kwa namna ambavyo aliwageuza Guy Ngema na Ikoyo Yembe, unaweza ukaona ni mshambulizi ambaye ana hatari ya namna ambavyo aliwageuza mithili ya chapati kikangoni, lakini shuti lake licha ya ukali na kasi na nguvu kuishia katika mikono ya Siadi ambaye yeye alikaa katika eneo zuri, eneo ambalo mpira ni kama ulimfuata tu, hakujitingisha sana kwenda kucheza. Zemanga Soze rudisha kwa Siadi, sogeza mpira juu, Ikoyo Yembe. Filipe Kinzumbi karudisha kwa Ikoyo Yembe. Zemanga Soze amewekwa chini, mwamuzi anasema faulo itapigwa hapo, licha ya kwamba mpira tayari ulikuwa umeenda kwenye advantage play, faida ilikuwa kwa Kongo. Filipe Kinzumbi weka pasi kwa Shedrack Isaka Boka, ongea kwa uzuri kabisa Kongo. Adam, shuti lake ilikuwa mbali sana kiasi cha mpira kwenda kutoka mbali. Ngoma endelea kulalama lalama. Huyo ni Siadi Ngusia Bagio ambaye alijiunga na TP Mazembe mwaka 2021, misimu miwili hivi sasa yuko ndani ya TP Mazembe. Wakati huo alikuwa akitokea Jeunesse Sportive Group Bazano, timu ambayo nayo iko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na amewahi kupita pia FC Saint Eloi Lupopo, akudumu sana hapo, alikaa msimu mmoja tu. Lakini vile vile aliwahi kuitumikia AS Nyuki ya Kongo pia. 3 dakika ndizo ambazo zimeonekana katika ubao kuongezwa, shughuli bado ikiwa ngumu kwa timu zote mbili. Kumbuka mchezo uliopita dhidi ya Uganda walitoka sare bila kufungana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Uganda, hali ambayo ilimfanya kocha Micho aseme hata hivyo Kongo wana bahati, walikuwa wanaamini wanastahili kushinda Uganda. Lakini kama hiyo haitoshi kwa upande wa Ivory Coast, wa mchezo uliopita walipoteza dhidi ya Senegal bao pekee la dakika ya 77 iliwekwa kimiani wakati huo na nyota ambaye aliingia Musa Ndiaye. Wana kazi ya ziada kuhakikisha wanafanya vizuri na kujiweka kwenye nafasi ya kufuzu, kwani sare hii inaweza ikawa inaleta ugumu kwa Ivory Coast, licha ya kwamba itawalazimu kusubiri matokeo ya mchezo wa saa 4 ya Senegal na Uganda, lakini vile vile michezo ya mwisho. Aniset Ura anaenda kupiga mpira, madhambi yalikuwa amefanyiwa Habib Ande, mlinzi wa kulia, Zemanga Soze kiungo wa ulinzi alienda kuhakikisha hakuna hatari ambayo inamkaribia mlinda lango wake Saidi Ngusia Bagio. Huyo hapo Zemanga Soze. Aniset Ura amemwachia Constant Wayu, tuone atafanya nini. Aniset weka mpira kule, lakini wanaondosha Congo DR. Ametuliza Elie Mpanzu, pinpoint pass diagonal kumtafuta Felipe Kinzumbi, lakini mpira umeishia katika umiliki wa Ivory Coast. Cheza kwa uzuri Salifu Derasuba, lakini mpira umeshindwa kutulia kwenye maya yake na umetoka. Ngoma inaendelea hivi sasa. Josi Samampeko analalamika kwa mwamuzi kwamba kuna mtu alinawa mpira kabla ya kwenda kutoka, yeye akiwa anatamani iwe zaidi faulo kuliko kona, lakini maamuzi ya mwamuzi Mohamed Hussein kutoka Misri yamesema kona, na pengine linaweza likawa shambulizi la mwisho, kwani muda nao si rafiki. Wekwa kona kule, cheza Charles, na kama nilivyosema ilikuwa ni shambulizi la mwisho mchezo wa kundi ba. Unashuhudia sare ya pili kwa Congo DR, Democratic Republic of Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, na unashuhudia sare ya kwanza kwa Cote d'Ivoire ambao wanashindwa pia kupata ushindi katika mchezo wa pili. Asante kwako wewe uliyekuwa nami. Congo 0, Cote d'Ivoire 0.